Niko hapa mbele yenu kama mdau wa soka, sio shabiki wa soka. Niko hapa kama mdau wa soka, niko hapa kama Mchome. Kuna mambo yanaendelea kwenye mpira wetu. Jamani, haya mambo yananikwaza kwa kiasi kikubwa na yanarudisha nyuma maendeleo ya mpira wetu. Kuna watu wamekuwa wanatumia platform ya mpira kama miongoni mwa njia za kutrendi bila kujali maoni na mawazo anayowatoa yanaathiri kiasi gani mpira wa Tanzania. Pamekuwa kuna wanasiasa wanaingia kwenye soka letu bila kujali kwamba maoni wanayoyatoa yanaathiri kiasi gani wananchi, yanaathiri kiasi gani maendeleo ya mpira wetu. Kuna mwanasiasa mmoja ambaye kwa upande wangu ameumiza mioyo ya Watanzania wengi, anaitwa Eliabariki Kingu. Nadhani waandishi tunamfahamu. Alikuwa na mpaka sasa ni mbunge wa Singida. Ni aina ya mwanasiasa ambaye ametumia platform ya mpira, ametumia platform ya utawala alionao kuumiza mioyo ya watu wengi. Mimi kama mdau wa mpira napenda nitumie fursa hii kumtaarifu Mheshimiwa Kingu kwamba njia aliyotumia kukosoa mamlaka amekosea. Mheshimiwa Kingu kupitia interview alizofanya imefikia hatua anakashifu mamlaka ikiwemo TFF kwa kuwaita wana mambo ya kipumbavu. Jamani, mambo ya kipumbavu, kipumbavu ipo kwenye kitenzi, imetokana na neno pumbavu. Pumbavu ni mtu asiyejielewa, pumbavu ni mtu asiyejifahamu. Sisi kama wadau wa mpira, sisi kama wadau wa soka, jambo hilo limetuumiza pakubwa. Nadhani watu wengi mnanifahamu. Mimi sio shabiki wa zamani. Nadhani katika historia ambayo nimeipata na nimeiona ni historia ya uongozi wa TFF. Nimemwona Jamali Malinzi, nimemwona Wallace Karia. Ni miongoni mwa maraisi ambao wamefanya makubwa mpira wetu, lakini Wallace Karia ni miongoni mwa rais aliyefanya makubwa zaidi. Wallace Karia pamoja na management yake, I mean uongozi aliokuwa nao, wajumbe, amefanya mambo mengi ambayo yamepeleka mbele soka letu la Tanzania. Hakuna asiyefahamu jitihada za Wallace Karia kwenye kufikisha mpira wa Tanzania hapa ulipofika. This time ligi yetu tunazungumza iko nafasi ya 4 barani Afrika. Wallace Karia ameitoa hii ligi mavumbini, na Wallace Karia hafanyi kazi peke yake. Ana wajumbe, ana bodi ya ligi, wanashirikiana kwa pamoja. Wewe mbunge unatumia mamlaka uliopewa na wananchi kwenda kuikashifu TFF. Sisi kama wadau wa soka imetuuma, na mimi kama Mchome niko hapa kulikemea hilo tendo. Wallace Karia amefanya mengi makubwa mpaka this time tunavyoongea Tanzania inakuwa ni host ya mashindano ya AFCON na Chad. Ni kwa sababu ya weredi wa TFF. TFF this time hakuna timu, hakuna wachezaji wanaolalamika kulipwa mishahara. Ni kwa sababu gani? TFF imekuwa ina watu wazuri wa masoko. Wewe mbunge unakuja unawaambia TFF wana mambo ya kipumbavu, unawatukana. Mimi imeniuma, na ndio maana leo nimeitisha press kukemea hicho kitendo. Ningemuomba Mheshimiwa Kingu kupitia press hii atoke na aiombe samahani TFF kwa matusi aliyoitukana. Hiyo moja. Mheshimiwa Kingu, naomba itambulike ni mbunge wa Singida wa kuchaguliwa. Na kama unavyojua FIFA ilishatoa tamko kwamba siasa na mpira ni ogani mbili ambazo hatakiwi zifanye kazi kwa pamoja. Mpira una serikali yake, siasa zina serikali yake. Mpira una kanuni zake, siasa zina kanuni zake. This time mbunge anatumia mwamvuli wa ubunge kwa kusema mimi ni mbunge, watanifanya nini? Wamezoea kuwafungia watu, mimi ni mbunge. Lakini nimkumbushe Mheshimiwa Kingu katika ubunge wake kachaguliwa.
kupitia chama cha CCM, na chama cha CCM hakiundwi na mashabiki wa Simba peke yake. Chama cha CCM kinaundwa na mashabiki wa nchi nzima, wa timu zote. Shabiki wa Simba anaunda CCM, shabiki wa Yanga anaunda CCM, shabiki wa Azam anaunda CCM, shabiki wa Mtibwa, shabiki wa vilabu vyote Tanzania, shabiki wa Singida anaunda CCM. Na kupitia CCM mashabiki wameungana, wamemchagua. Unatoka mbele za media unasema mimi ni mshabiki wa timu fulani, tena unajinadi mimi ni mshabiki halali wa Simba, hali ukiwa unajua kwamba wewe ni mtumishi wa umma, na miongoni mwa vitu ambavyo havitakiwi kufanywa na watumishi wa umma ni kujiexpose mbele ya mitandao, wewe upo upande gani. Unajitokeza unasema wewe ni mshabiki wa Simba, hali ikiwa unatambua kwamba wewe ni mtumishi wa vilabu vyote Tanzania, wewe ni mbunge uliyechaguliwa na vilabu vyote Tanzania. Unajiexpose mbele za watu kwamba mimi ni shabiki wa Simba. Ina maana tayari kuna mashabiki wa timu zingine unawanyima haki yao ya msingi ya kupata huduma kwako. Wewe ni mbunge uliyechaguliwa Simba, Yanga, Azam, Coast, Singida, unajiexpose mbele za watu wewe ni shabiki wa Simba. Mashabiki wa Yanga wana matatizo yao mkoani kwao, wakamlalamikie nani? Na wewe ndio kiongozi wao. Na wewe dhahiri shahiri unajua unapojiexpose mimi ni shabiki wa Simba, huwezi kuipenda mafanikio ya Yanga. Unajiexpose mbele za watu mimi ni shabiki wa Simba, ina maana mashabiki wa Yanga waende kulalamika kwa nani? Wewe ni mbunge umechaguliwa, na mimi naamini kuna watu tuliokuweka hapo kwa kura zetu, kwa jasho zetu, tukapigana kwa pamoja, mashabiki wote tukakuweka hapo Kingu kuwa mbunge. Mimi naamini Kingu utakapovua joho la ubunge ukaja kama shabiki, Kingu wewe ni shabiki mdogo sana kwenye mpira wa Tanzania. Na mimi nadhani platform zimekuhoji kwa sababu kwa joho la ujumbe la ubunge, kumradhi, la ubunge. Nipende kutumia fursa hii kumtaka tena Mheshimiwa Kingu atoke mbele za media, atoke mbele za watu, aombe radhi wananchi wa Singida kawakosea pakubwa, kwa sababu kipindi anaomba kura hakujiexpose kwamba mimi ni shabiki wa Simba, na nadhani kama angetumia hizi njia alizotumia sasa hivi hakuna shabiki wa Yanga angempigia kura. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, naona Mheshimiwa Kingu anaigawa Chama cha Mapinduzi, na ni kitu ambacho siwezi kuunga mkono. Namuonya kupitia online media, Mheshimiwa Kingu,